Mabibi na mabwana, mbele yako ni Estadio di Mkapa Stadium, wanasema kama hivyo, shamba la bibi kwa Lupaso, ndiko ambako tayari media ya Bwigane TV tushafika hapa kwa ajili ya kukupatia yale matukio yote ya siku ya leo, siku ambayo dunia nzima ya kiusoka imeangazia macho yote Afrika, lakini pia Afrika nzima imeangazia macho Tanzania, lakini pia Tanzania ikiwa imenufaika kabisa kupata ugeni mbalimbali ikiwemo rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani Gianni Infantino, lakini pia aliyekuwa kocha wa Arsenal, lakini pia yule ambaye alikuwa mmiliki mwenye share pale Arsenal, Arsene Wenger. Lakini mbali na hayo, huu ni umati wa watu ambao tayari washafika hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kushuhudia mtanange wa National Al Ahly dhidi ya Simba Sports Club, ambako Simba mnyama leo anakwenda kumkaribisha National Al Ahly katika dimba hili la Estadio di Mkapa Stadium. Na hapa ndipo ambapo utaratibu unauona ulivyo, mstari ni mrefu kweli kweli, lakini pia mashabiki ni wengi ambao wameweza kuwasili katika uwanja huu kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu ambao utakuwa ni mzito kweli kweli. Wakati Simba wao wakisema kwamba ni siku yao, wao Simba wanasema ni Simba Day, ukiachana ile Simba ambayo ilimalizika hapo nyuma Simba Day, lakini leo pia wanakwambia ni siku yao, sikukuu yao. Ndio maana unaona watu wametapakaa kila mahala, kila sehemu, wakiwa wamekula jezi na uzi wa Simba Sports Club mnyama. Yote haya ni kuelekea mchezo wa National Al Ahly dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Huu ni mstari ambao watu wamepanga, lakini pia namna ambavyo utaratibu umewekwa kwa ajili ya mashabiki kuzunguka mpaka kuingia katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Tazama namna ambavyo watu walivyo wengi, tazama namna ambavyo utaratibu ulivyozingatiwa, mstari ulivyonyoka kuanzia takriban mita za kutosha kutoka kwenye uwanja mpaka huku nje, na tazama namna ambavyo watu wanazidi kujongea kuingia kujaza uwanja wa shamba la bibi kwa Lupaso, Estadio di Mkapa Stadium. Lakini pia sio hicho tu, tutazungumza na mashabiki wa Simba Sports Club mnyama, tuwasikilize wao wanaizungumzaje siku ya leo yenye furaha, lakini pia siku ambayo kila mmoja anasema ni siku yao. Tuko nao hapa, mmoja tuko hapa amepiga jezi la Liverpool, lakini pia tuko na mwana Simba. Mambo vipi brother?
Safi brother, mambo vipi?
Bwana shwari kabisa. Kwanza una amani kiasi gani ukiwa kwenye mstari kuelekea uwanjani?
Na amani na furaha sana, na furaha sana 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 sana.
Ndio, niambie yapi ambayo unayatarajia katika mchezo wa leo wakati huku mnakwenda mkisema ni siku yenu?
Sisi tunatarajia makubwa kwa sababu tumejipanga na tunajua tupo vizuri. Uhakika wa kuwapiga tunao sana sana sana.
Furaha yako iko wapi, lakini pia matarajio yako ni yapi baada ya mchezo kumalizika?
Kwanza matarajio yangu makubwa baada ya kumuona Aishi Manula amepona, Inonga Baka, na matarajio yetu makubwa ni kwamba ni kufika mbali. Uwezekano wa kuchukua hiki kikombe tunao. Yeah.
Ndio, watumie salamu mashabiki ambao hawajafika katika uwanja wa Mkapa.
Mashabiki ambao hawajafika mpaka sasa hivi wajitokeze kwa wingi. Wajitokeze kwa wingi maana vibe ni kubwa, unyama ni mwingi.
Sawa, mtazamaji, bado tunazungumza na mashabiki wa kila aina. Tuko na bidada naye tumsikilize anasema nini. Bidada yuko hapa. Mambo? Yuko hapa, naona yuko busy kweli kweli. Yapi ya matarajio yako katika mchezo huu ambao unakwenda kupigwa? Twende. Yes, mtazamaji, bado tuko na watu wa aina mbalimbali. Huu ni mstari ambao unauona ambao ni wa kuelekea katika dimba la Benjamin William Mkapa, Estadio di Lupaso. Tuko na mashabiki naye tuzungumze naye tusikie anasemaje. Mambo vipi brother?
Shwari shwari.
Tumemvalia Enonga, Enoki Enonga.
Shwari, namkubali sana beki.
Huyu ndo mtu inaonekana umemkubali siku ya leo. Hebu mwagie sifa zake.
Balaa, namkubali. Najua leo kuna ukuta mzito, mabeki wote watakuwepo. Inonga, Chemaloni na Kennedy Juma.
Pengine kukosekana kwake kulikuwa kunawatia pressure Simba Sports Club.
Vibaya mno.
Kwa hiyo saizi amani yako imerudi.
Amani na Manula naye inawezekana atakuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo tuna amani kabisa na tuna uhakika na jambo letu.
Umefika hapa saa ngapi? Maana naona mstari ni mrefu kweli kweli. Umefika hapa saa ngapi?
Saa 7:30 hapa.
Ndio.
Ndio.
Saizi uko kwenye mstari.
Ndio.
Sawa, tuambie, tuma salamu kwa mashabiki ambao hawajafika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Natuma salamu kwa mashabiki kwanza, nawatumia wenzetu upande wa pili, dua zao mbaya zitawaishia wao.
Kwamba wanaombea vibaya.
Ndio.
Haya bwana, sasa tunakushukuru.
Sawa sawa.
Haya bwana brother, mambo vipi?
Kama kama mjomba.
Mwanangu umepoa sana mzee, kwanza umependeza.
Asante.
Tuambie mchezo wa leo ulikuwa umejipangaje, lakini pia mpaka saizi mentality ukoje?
Nimejipanga kutokana na tushazoea kupata furaha siku zote tukicheza na Al Ahly uwanja wa Taifa. Especially tukicheza uwanja wa nyumbani kila siku kwetu imekuwa ni furaha.
Wanakuambia kwa uwanja wa Mkapa ni wa kwenu, kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwa Mkapa toki mtu wenyewe analifahamu hilo.
Amuogope hata namna ambavyo Al Ahly ilivyo.
Yoyote atakayekuja kwa Mkapa atoki mtu.
Hebu mwambie kitu, zungumzia Luis Miquissone kidogo tu kwa ufupi.
Wenyewe wanamkumbuka mechi ya mwisho kitu alichofanya.
Sio mwanangu, jina lako hawajalijua.
Severin.
Haina noma mzee 7. Yes, mashabiki kama mnavyoona mstari ni mrefu kweli kweli, na hawa ni watu wote ambao wanaingia katika dimba la Benjamin William Mkapa. Tuzungumze na my brother, naye naona na furaha kweli kweli, shangwe ni kubwa, ana enjoy.
Ngoja tuzungumze naye, naye ana yapi ya kusema. Vipi bro?
Safi sana blaza, niambie.
Mambo yako fresh?
Safi kabisa, unyama ni mwingi.
Hebu tuambie namna ambavyo umejipanga kwenda kutazama mtanange huu mkali kweli kweli.
Leo safi sana, tunapiga goli mbili tu zinatosha, mbili tu zinatosha.
Mbili tu. Kwa leo mnaenda kutoboa hapo katika bidii mbele.
Mapema sana ni, mapema sana, unyama ni mwingi.
Hebu waambie wale ambao wanahiana na nyie ama bado wanajifanya kutoa penda.
Hawa watajua wenyewe na watanuna mpaka akome hawa. Bado sana eh.
Sawa, tumzungumzie Onana kidogo. Leo atakuwa design, atakuwa ni mtu aina gani?
Onana leo atakuwa ni mtu tofauti kabisa ni. Kabisa ni.
Ina maana nyie hamuogopi Al Ahly.
Hatuiogopi hata kidogo.
Ile Al Ahly ambayo inasumbua.
Haitutishi hata kidogo yani, haitutishi hata kidogo. Haitutishi hata kidogo blaza. Yaani mapema sana.
Furaha yako iko wapi zaidi?
Furaha yangu iko sana kwa Simba Sport Club. Unyama ni mwingi.
Haya basi, tunakushukuru. Yes, mtazamaji, ni mstari wa mashabiki ambao wanaelekea katika uwanja wa Lupaso Estadio de Mkapa Stadium, na hapa kama unavyoona hawa wote ni mashabiki ambao mpaka saizi wako hapa. Nilikwambia kwamba shughuli sio ndogo kweli kweli, ni siku ya Simba Day, wao ndo wanavyosema, japokuwa ni siku ya mtanange mkubwa barani Afrika, wakati kila mmoja kaweka macho Afrika na kila mmoja kaweka macho Tanzania kushuhudia kile ambacho kinakwenda kutokea katika uwanja wa Mkapa Stadium siku ya leo. Lakini mashabiki kama mnavyoona ni wengi kweli kweli. Tunazungumza na mmoja baada ya mwingine kusikiliza comment zao zikoje. Vipi bro? Naona wako busy. Vipi my brother?
Shwari kama kawaida.
Tuambie leo uko na mudi gani katika mchezo wa leo?
Nakwenda kuua, sina hofu.
Hauna hofu kabisa? Amani ipo?
Sina pressure wala siteteleki. Namuweza yule.
Manara, amini leo Manula yuko uwanjani leo Manula.
Na furaha Manula amerudi, furaha kwa sababu katika goal keeping yetu tulikuwa tuna makosa mengi. Ali Salimu na Ayubu naona kama ameshindwa kuziba lile pengo liloachwa na Manula. Kwa hiyo urejeo wake nafikiri utaongeza kitu. Na usiseme Manula tu, Inonga naye karudi bwana.
Hatari sana. Ndio nilikuwa nataka nikwambie kwamba ukuta nao pia ni wa Inonga.
Hatari hatari. Yaani hatuna wasiwasi. Hatuna wasiwasi. Tunamuweza. Tunamuweza. Ila hata akiwa Ali Salimu, akiwa Ayubu, akiwa Kennedy, wote Simba Sports hao. Tunawaweza wale.
Huyu anaye anatabiri magoli matatu. National Al Ahly ya kuwapiga matatu kweli? National Al Ahly ya kuipiga magoli matatu.
Bao tatu, 3-0.
National Al Ahly hiyo mjomba.
Awe nane, yani hapo Mkapa tao tatu, 3-0, 3-0.
Tutafutana baada ya mchezo huu ujue.
Basi sawa.
Hem, tuambie wewe umepata jeuri gani mpaka kusema mabao matatu kwa National Al Ahly?
Sababu hawa ni mafunga mara mbili mfululizo, mwenyewe unaona. Kwa mafunga moja moja, sasa bao tatu.
Kwa sasa nakula tatu tu.
3-0 hapa.
Basi tunakushukuru. Ni tambo za mashabiki wa mnyama Simba Sports Club, na huu ni mstari ambao kila mmoja akapanga kwa ajili ya kuelekea katika shamba la bibi Lupaso Estadio de Mkapa Stadium, ambako mashabiki wa Simba wanakuambia ni siku ya Simba Day, lakini pia tambo zao kama unavyozisikiliza wanakuambia wanaenda kumuua mnyama National Al Ahly. Naona brother yuko hapa kashika vuvuzela japokuwa amekatazwa nasikia. Ngoja tumsikie. Mambo vipi bro?
Shwari, inakuwaje?
Bana, safi kabisa. Kwanza uko na mudi gani kwenye mchezo huu ambao unakwenda kumkaribisha National Al Ahly ambaye ni mnyama siku zote naye pia?
Haya, ngoma hiyo haina tabu, nampiga mbili yule.
Kwamba leo anapigwa.
2-0.
Sasa sisi tunataka tufahamu wachezaji, quality za wachezaji wa National Al Ahly jinsi ambavyo zilivyo. Nyie Simba ina maana kweli kabisa hamna hata uoga.
Hatuna uoga nao, ushazoea. Wakija hapo wanafungwa tu.
Sio mara kwanza kuliwa.
Sio mara kwanza, sio mara moja.
Sio mara kwanza.
Na tunapiga mara pili na leo tatu leo.
Hem, tuambie mjomba, jeuri wapi? Jeuri yenu iko wapi? Jeuri yenu iko wapi sasa?
Uwezo.
Golini hao?
Uwezo. Uwezo kila sehemu tumekubaliana. Tumeemea.
Pale golini kila sehemu.
Kila sehemu.
Pale mbele wanasema pale mbele ungependekeza nani aanze kwenda kuharibu National Al Ahly pale?
Mi pale anze Baleke kwanza.
Baleke kwanza.
Alafu Fili anakuja kuwamaliza.
Kwa leo tuna utabiri wa magoli mangapi sasa? Utabiri haraka haraka.
Mbili kavu.
Mbili eh? Mbili. Kuna mmoja akatuambia tatu.
Mbili, yote inawezekana lakini mbili uhakika.
So unyama ni mwingi.
Mwingi sana.
Haya bwana. Hawa ni mashabiki wa mnyama na hizi ni tambo za kwao. Kila mmoja anazungumza la kwake, kila mmoja anaongea la kwake kwamba mechi itakuwa ni ngumu, lakini pia anakuambia mechi ni rahisi kwao. Wao wanakuambia ni siku ya Simba Day kwa sababu wanakuambia wanakwenda kumwangamiza National Al Ahly, yule yule ambaye tunamfahamu sisi, yule yule mwekundu kama mnyama Simba, yule yule ambaye siku zote anafanya makubwa. Huu ni mstari wa mashabiki wa Simba Sports Club ambao, lakini pia wadau wa soka ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuingia katika uwanja wa Lupaso, shamba la bibi, Stadio di Mkapa Stadium. Na mimi naitwa Tony Alex, nyuma ya kamera yupo Salim kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kiko sawa.